Hadi napokuwa nasafiri nashindwa kukaa kwenye gari, naamua kulala na kuomba nisaidie wengine ambao tuko nao kwenye gari. Basi mimi nilitoka haraka nikaja mbele nikiwa naomba angalau mchungaji aniguse katika maombi yake, na nashukuru Mwenyezi Mungu, mchungaji alinigusa na wainjilisti wengine. Wakati naombewa nimesimama hapo, nilisikia kama vile radi inatoka huko. Hata wakati nimefumba macho, ilibidi nifungue macho kushuhudia ni nani huyo ambaye amenigusa ananiombea. Naomba mchungaji nisamehe kwa hiyo. Basi nikaona ni mchungaji amenigusa, yuko ananiombea, nikaendelea kufumba macho.
Amen. Amen.
Baadaye akaja mwinjilisti mwingine yule kule, akawa anaendelea tena kuniombea.
Amen.
Baada ya ibada nilitoka hapo nikaenda kukaa pale karibu na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, sikii maumivu, nasikia kwa nini?
Amen. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hakika tendo makubwa makuu ya Bwana Yesu.
Basi mke wangu akaniambia huenda miujiza ya Mwenyezi Mungu umepona. Daktari akasema kwamba ningependa watu washuhudie sasa hivi, ila naomba waondoke, watapata majibu hapo watashuhudia.
Amina.
Mchungaji nilimsumbua kwenye simu sana. Jana ndio akapokea simu yangu, tukaongea naye sana, nikamshukuru sana sana sana. Hili tatizo limenisumbua kwa muda mrefu, nadhani kila hospitali ya mkoa huu wa Kigoma ina faili pale. Nimeshakwenda Bugando, nimeenda kuna nani Muhimbili, nikaenda Kakani, nikalazwa hatua ya mwisho 2017, nilikuwa nalipa shilingi 55,000 kila siku endayo kwa Mungu. Hatimaye mpaka uchumi ukawa umeshuka, nikafunga hadi duka. Nina kakaangu mmoja hivi ambaye alitangulia mbele za haki mwaka juzi, aliniambia, bwana mdogo, ingekuwa ni mimi basi ningekubali mimi nife, nisingemaliza hii hela. Kwa hiyo naomba nishuhudie kwamba nimepona.
Haleluya.
Nilipokuwa nasikia watu wanashuhudia, nilihisi ni uongo, kwa sababu nilisema nilikuwa naabudu, nilikuwa siamini hicho kitu, lakini nimepona, na ni kitu ambacho kabisa niombe ruhusa ya kukaa nyumbani kwanza kwa kazini kwa muda usiojulikana. Kazi yangu ni ya magari, nasafiri umbali mrefu sana, usiku na mchana. Kwa hiyo nahisi maumivu makali, nikirudi hata gereji nafanya service. Kazi za gereji ni ngumu sana, kwa hiyo ilinipelekea kuomba likizo ambayo haina muda, lakini sasa hivi nasikia hivi sina maumivu.
Haleluya. Haleluya.
Sasa mchungaji, naomba nishukuru sana, naomba nishukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asanteni sana waumini, endeni mzidi basi kuombea wengine wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali, au mchungaji usichoke. Na ahidi mwezi wa 4 tutatoa plani nzuri sana. Mungu akitujalia.
Amina.
Asanteni sana.